Think,
Lakini ni kwa sababu Mungu uko hapa,
but it's because God is in this place.
ni kwa sababu Mungu uko hapa
It is because God is here.
na uwepo wake iko hapa na nguvu zake ziko hapa, macho yake iko hapa, masikio yake iko hapa, presence yake iko hapa.
And the presence is in this place. And His power is in this place. His eyes are in this His ears are in this place. His presence is in this place.
Na kuambia kuwa yako hapa si jambo tu ya kawaida, kukuya yako hapa si jambo tu ya azari, lakini Mungu alijua, Mungu alikuchagulia hapa kwa sababu anataka kutendea kitu kimoja hapa, anataka akubariki hapa.
I'm telling you, your being here is not the thing. My being here is not something easy. But God knew. God chose you for this place. Because He wants to do something for you in this place. He wants to bless you here.
Nakwambia tuta stop hiyo game ya mareligion
I'm telling you, Tasha, ile mchezo ya kuweka maneno za mingi
ya kanisa, tutaacha hiyo michezo ya kanisa, lakini hapa tutamwabudu Mungu, hapa tutamuomba Mungu, hapa tutamsifu Mungu, hapa tutamtumikia Mungu.
we are going to put aside the games in church. But here we are going to worship God. Here we are going to pray to God. Here we are going to praise God. Here we are going to serve God.
Na ni katika kumtumikia Mungu ndipo unapata baraka zako.
And doing serving Him, you're going to get your blessing.
Katika kumtumikia Mungu ndio uwepo wa Mungu unakuja, ndio neema ya Mungu inakupata, ndio nguvu za Mungu zinakuja, ndio unapata uponyaji.
Through serving the Lord, you're going to see the presence of God. You're going to see the grace of God following you. The power of God will come. You're going to receive healing.
Katika kumtumikia Mungu wa haki na kweli, ndio unapata nguvu za Mungu.
In serving the Lord, in truth and spirit, you're going to get the power of God.
Jamani, mchapie Mungu makofi.
Let us pray to the Lord and tell him that I'm here.
Pia niko hapa siku ya leo, niko hapa Bwana, nataka niingiapo hapa, kila saa nikiingia, ninapotoka nisitoke ule ule.
I'm here, O Lord. I want to enter here. Every time when I come here, whenever I move out, let me not move out the same way.
Ile uwepo uliweka katika hii nyumba Pastor Alexander isiwe yake yeye mwenyewe, lakini iwe yetu sisi wote.
That presence that you put in, that vision you placed in Pastor Alexander, let it not be to him himself, and let it be for all of us.
Nakuombea hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for you like that in the name of Jesus Christ.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Amen, amen.
Amen.
Nashukuru mchungaji kunialika,
I thank the pastor for inviting me.
nashukuru baraza kunikubali,
Thank the whole pastoral committee for accepting me.
na washukuru pia kukubali nikuje hapa.
I thank them for accepting me and coming in this place.
Mimi si mgeni sana,
I'm not a visitor that much,
lakini niko mtoto wa nyumba tu,
but I'm a child of the house too.
na unikaribishe hivyo hivyo.
And may you welcome me in that way.
Amen, amen.
Amen.
Siku ya leo nimepata neema
Today I received the grace
kuwa mhubiri wa siku ya kwanza ya dimanche ya kwanza ya mwezi wa 7.
to be the first preacher in the month of the seventh month.
Amen, amen.
Amen.
So pamoja tutaanza hii mwezi na benediction.
But together we are going to begin this month with the blessing.
Pamoja tutaanza hii deuxième partie ya 2026 na nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu.
We are going to begin the second part of this year with the presence of God.
Kama uko hapa, sijua kama umetambua kitu kimoja.
If you are here not, I don't know whether you realize something.
Sijua kama umetambua kitu kimoja.
I don't know whether you have realized something.
Ibada hii imekubaliwa.
This service has been accepted.
Ibada hii imekubaliwa na Mungu.
This mass has been accepted by God.
Na kama ibada imekubaliwa, jua presence yako imekubaliwa hapa.
And if it has been accepted, just know that your presence has been accepted in this place.
Na kama presence yako imekubaliwa hapa,
And if your presence has been accepted here, believe that
amini ya kwamba kama ilikuja na mzigo, Bwana Mungu ataitua leo.
you came with a burden, God is going to take it to you.
Kama ilikuja na maombi, jua jibu ziko hapa leo.
If you came with a prayer, know that you're going to receive answers.
Kama ilikuja na kilio, na kuambia leo utapanguza machozi.
If you came with a cry, I'm telling you today they're going to cleanse your tears.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be praised.
Siku ya leo nitahubiri kidogo tu, lakini nitaimba sana.
Today, I'm going to have a small preaching, but I'm going to sing so much.
Sijui nasikia uwepo ya kuimba kwa nini,
I don't know, I feel the anointing of singing.
lakini nakwambia katika wimbo hizo tu
But I'm telling you through those songs, you're going to have a blessing.
kutakuwa baraka. Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Amen, amen.
Amen.
Sijui niko na dakika ngapi kusudi nijiandae vizuri.
I don't know how many it is for worship.
Ni ya kusifu, si nafasi ya visite.
It is for praise. It is not a place for visitation.
Hii si nafasi ya kujipepa.
This is not a place for only showing you.
Hii si nafasi ya wa VIP.
It is not a place for VIP.
Hii ni nafasi ya wa humble people,
It is a place kwa wale watu wenye wanajishusha.
wale watu ambao wamejikataa.
All those people that leave themselves.
Kama uko VIP, mlango uko wazi, unaweza kwenda.
If you are a VIP, you can move out.
Sisi si kitu.
For us, we are nothing.
Naweza kulala hapa kwa utukufu wa Mungu,
We may sleep here for the glory of the Lord.
kwa sababu nikitembea si kwamba nataka.
Because when I move, it's not that one.
Kuna neema ya Mungu ambayo Tembee.
There is a grace of That has promised to move.
Ukienda hospitalini saa hizi,
When you go to the hospital right now,
uangalie watu wangapi wanalala pale, wanalia, wangefungua kinywa tu waseme hey, lakini hawapate hiyo neema.
see how many people are they are crying. Others wish to open their mouth and say, oh, but they don't get the grace.
Nakwambia nafasi hii ni ya kusikia neno la Mungu tu.
I'm telling you this place is preaching to the word of God.
Nafasi hii ni ya kuomba.
And this is a place for prayer.
Kama unakuja kutembea, kuko nafasi ya kufanya,
If you come here to move around, there are other places you can do that.
kuna nafasi nyingine ambayo utaenda,
There are other places where you can go.
lakini nakukaribisha hapa katika muungano ya wale ambao wanakubali Mungu.
But I welcome you here. In the gathering of all those that accept God.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Melissa, come. Come. Tuna mwimbaji mpya.
We have a new singer.
Nyimbo hii inaitwa You Are Great.
This song is called Uko Mkubwa.
You Are Great. So hatutaki kutumia vyombo sana kwa sababu kanisa sio kubwa sana, nadhani mtanisikia. You are great, oh Lord. You are great, Yahweh, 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 Yahweh. Gonna sing, gonna pray, gonna pray your name. Let me sing, let me pray, let me pray, let me raise up your name. Gonna sing, gonna pray, gonna raise up your name. Let me sing, let me pray, let me raise up your name. Oh, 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 you my King, you my God, you everything to me, oh Lord. Wherever I go, you walk with me in everything I do. You with me. Gonna sing, gonna pray, gonna raise up your name. Let me sing, let me pray, let me raise up your name. Mara Mulema Wenyamuzinda Ogalabyoshi Lara Muchiza Wemulema Ogalabyoshi. Gonna sing, gonna pray, gonna raise up your name. Let me sing, let me sing, let me pray, let me pray, let me raise up your name. Amen, amen. So nataka nikwambie mzazi,
I want to tell you, parents,
kama unaaminia kazi ambayo unafanyaka,
if you believe in the work that you do here,
uanze kuwatrain watoto wako.
begin to put it there in your children.
Lakini kama hautrust kazi ambayo unafanya,
But if you don't trust in the work that you do, do not teach them.
usiwafunze. Mlozi anajua kama kazi yake ni mbaya,
A witch knows that the work is bad.
hafunze watoto wake.
That witch doesn't teach the children.
Kahaba anajua kama kazi yake si mzuri,
A prostitute knows that the work is not good.
anaifanyizia mbali na watoto wake.
She does it away from the children.
Lakini Pastor Alexander yuko hapa na mama na watoto.
But Pastor Alexandra is here with the wife and children.
Hao wazee wote wapo hapa na jamaa zao,
All the elders are here with their families.
kwa sababu wanathamini Kazi ambao wanafanya.
Because they know of the work that they do.
Usiwafiche watoto wako kazi ambao wanafanya.
Do not hide from your children the work that you do.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Tutasoma neno la Mungu.
You're going to read the word of God.
Tutafungua kitabu cha Zaburi.
You are going to open the book of Psalms.
Tutafungua Zaburi
Psalms
chapitre 91
chapter 91,
verset 10 jusqu'à 12.
verse 10 up to 12.
Psalm 91 10 à 12.
Psalms 91, 10 to 12.
Amen, amen. Kama kuna mtu amepata kwa Kiswahili na kwa French atusomee.
If there is someone there in Kiswahili and French, you can read for us.
Nataka tuanze na French.
I want us to begin with French.
Amen, amen. Kama umepata utusomee.
If you're reached there, read for us.
Psaume chapitre 91, verset 10.
10 jusqu'à 12. Amen.
Nous allons lire au nom de Jésus.
Amen, amen.
10, il dit, aucun malheur ne t'arrivera,
Aucun malheur ne t'arrivera.
aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies.
Amen.
12. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Amen.
Amen, amen. Utusomee kwa Kiswahili.
Zaburi 91 ya 12 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mabaya hayatakupata wewe,
Mabaya hayatakupata wewe,
wala tauni haitakaribia hema yako,
wala hakuna shida ama jaribu yoyote itakaribia nyumba yako,
kwa kuwa ataagizia malaika zake
kwa sababu atawaamuru malaika wake
wakulinde katika njia zako zote.
wakuchunge popote uendapo,
Mikononi mwao watakuchukua usije
watakushika katika mikono yao
ukajikwae mguu wako
ili usije hata ukakwae,
katika jiwe. Amen.
usikwae katika jiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Maandiko yanasema hakuna ubaya ambayo itakupata.
The word says, no evil shall follow you.
Leo nataka nikuhubirie kwa ajili ya promesa za Mungu.
I want to preach to you about the promises of God.
Nataka nikwambie juu ya ahadi za Mungu.
I want to tell you about the promises of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Nataka nikwambie kwa ahadi za Mungu.
I want to tell you about the promise of God.
Kuna ahadi ambazo Mungu amewapatia baba zako,
The promises that God has given to your grandfather.
ambazo alipatia babu zako.
That God gave to your grandfather.
Kuna ahadi ambazo aliwapatia wazazi wako.
There are promises that God gave unto your parents.
Kuna pia zingine ambazo ulipewa wewe.
And others also to you.
Sasa nataka tuongelee juu ya ahadi.
Now I want us to talk about a promise.
Wakati tunasoma hii Zaburi, ahadi ya kwanza inasema hivi: aucun malheur ne t'arrivera.
When you read this book of Psalms, the first promise says,
Aucun malheur ne t'arrivera. Hakuna ubaya itakayokupata.
no evil shall follow you.
Hakuna ubaya itakayokupata.
No evil shall follow you.
Sijui kama unaelewa ni ahadi gani hiyo.
I don't know whether you know this promise.
Tukiwa hapa kanisani tunakuja kuomba kusudi tusipatwe na mabaya.
When we are here in church, we come to pray so that we cannot be followed by evil.
Tunakuja kumwambia Mungu atuproteje, atulinde, atukinge, atupiganie, atushindie, atufanye washindi na kupatia nguvu kila siku.
When we plan to tell God to protect us, to guide us, to protect us, and to fight for us, and to overcome for us, to make us the overcomers, to give us strength each and every day.
Sasa ahadi ya kwanza inasema ya kwamba hatakubali mabaya ikupate.
Now the first promise says, do not accept any evil to follow you.
Maombi yangu kwako siku ya leo ni kwamba ubaya isikupate, na kuombea ubaya isikupate, na kuombea shida zisikupate, magonjwa zisikupate, aksida ziende mbali, shida zozote zingekupata zishindwe.
I pray to you today, the evil not follow you. I pray for you so that evil doesn't follow you. I pray for you problems do not follow you. Any plague should not follow you. All the accidents will go far away. All the problems that could follow you to the Bible says
Biblia inasema ya kwamba ataamuru malaika kutoka mbingu
it's going to bring the angel from heaven to hold you in their hands so that they will not fall.
wakushike katika mikono yao, ili hata kukwaa usikwae.
You should not fall.
Sijui kama unaelewa kiwango hicho.
I don't know whether you understand this level.
Hata kukwaa.
Yaani atakulinda
So that he can protect you.
usiwe mgonjwa, atakulinda usiwe kilema,
So that you can't be sick. He's going to protect you so that you don't get lame.
atakulinda usipate AVC,
He's going to protect you so that you don't get anything.
hiyo kanseri hazitakupata,
Everything that is bad will not fall upon you.
hiyo Ebola haitakupata.
That Ebola cancer will not get you.
Hata adui zako waweke mitego,
Even if the enemies put their trap, you're going to trample over them.
utaziruka tu. Na hiyo ni mapenzi ya Mungu kwako, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba wanawake ninyi, sisi wanawake tufanyiwe wema.
And that is the will of God to you. Because the will of God, so that you is women, so that us the women, so that we can be good.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nakuombea wema wa Bwana.
I pray for the grace of God, the goodness of God.
Tusome tena Exodus, tutasoma 6 na verse 8 tu.
Let us read again. Exodus chapter 6, verse 8.
Exodus 6 8.
Exodus chapter 8, chapter 6, verse 8.
6 verse 8. Exodus chapter 6 verse 8. Amen, amen. Kama wa French amepata tusomee. Jina la Bwana libarikiwe.
Nous lisons dans Exode chapitre 6, verset 8.
Aha. Yeah.
Nous lisons au nom de Jésus. Je vous ferai entrer dans le pays que je jurai de donner à Abraham, Isaac et Jacob. Je vous le donnerai en possession, moi l'Éternel.
Amen. Kwa Kiswahili nasema nini?
Kwa Kiswahili Biblia inasema mimi nitawaleta hata nchi
Aha. Mimi nitawafikisha kwa nchi
ile ambayo niliinua mkono wangu
ile ambayo niliapa,
niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
ile ambayo nilijire kupatia babu zako Abrahamu na Isaki.
nitawapa iwe urithi wenu.
Nitawapatia iwe urithi wenu.
Mimi ni Yehova. Amen.
Mimi ni Jehova. Amen. Sijui kama unasikia neno la Bwana.
I don't know the word of God.
Amesema
He has said,
atakupatia possession ya nchi ambayo aliaganisha babu zako.
He will give you possession of the land that he had promised to your great father.
Nina swali ya kuwauliza wazazi.
This is a question I ask to the parents.
Kitu gani ambayo utawaachia watoto wako kusudi Mungu aikumbuke awaambie watoto wako utakapokuwa umepotea?
One thing are you going to leave for your children so that God can remember it?
Unafanya kazi gani ambayo utawaachia watoto wako?
Which work do you do that you're going to leave unto your children?
Wema gani ambayo unafanya ambao Mungu atakumbuka utakapopotea,
What kind of good that you're doing with God that God is going to remember?
utakapokuwa hauko tena?
When you're not there anymore,
Na Mungu akitaka kufanya promese kwa kizazi chako
and God will get a chance to give a promise upon your children, your generation.
atakukumbukia nini?
What is he going to use to remember you?
Mungu atakumbuka nini?
What is God going to remember?
Je, uko na kitu ambacho utawaachia watoto wako?
Do you have something that you're going to leave for your children?
Wenzangu wazazi, nataka nikwambie hivi.
My fellow parents, I want to tell you this.
Kama ulikuwa haujaanza, kama ulikuwa haujawaza kwa hicho kitu, muda huu sasa Mungu akasema na wana wa Israeli, nilijira kupatia
If you have not yet started, if you hadn't thought about it, this is the time. God said to the children of Israel, I once gave Abraham, Isaac, Jacob a land,
Abrahamu, Isaac na Yakobo nchi, na sasa nitawapatia nayo.
and now I'm going to give it unto them.
Kitu gani Mungu atapatia watoto wako
What is God going to give your children?
kupitia kazi ambayo ilimfanyizia Mungu?
Through the work that you're doing for God.
Unapoteza muda hapa dunia tu,
Are you only wasting your time in this world?
unapitisha muda wako tu ukijichora,
Are you just wasting your time to look at your beauty?
unapitisha muda wako unapanda unashuka.
Are you just wasting your time rising and going down?
Je, unaona hao watoto wadogo?
Do you look at these young children?
Mungu atakapowakumbuka atawakumbukia nini?
When God remembers them, what is he going to use to remember?
Atawabariki namna gani?
How is he going to bless them?
Atakumbuka nguo anawavika,
How is he going to remember the children, the clothing?
atakumbuka kama anawabebaka kusalo,
Is he going to remember that you used to take them to the salon?
atakumbuka kama anawapatiaka chakula.
Is he going to remember that you always give them food?
Msiwafanye hao watoto wao wa victim,
Do not bless these children to be the victim.
msiwafanye wao wa malero.
Do not lead them in that way.
Sasa ni muda, napiga kwa roho yako, napiga kwa akili yako, utumike sasa hivi, mtumikie Mungu sasa hivi.
Now is the time to put it in your heart, to put it in your thoughts, to work this time. Serve the Lord right now.
Weka goti yako, muombe Mungu,
Kneel down and pray to God.
ili utakapokuwa umepotea
So that the day when you disappear,
ama utakapokuwa umechoka, Mungu akumbuke ahadi aliyokupatia na iwe benefice kwa hao watoto, iwe baraka kwa hao watoto.
or when you're already tired, God will remember the promise that He gave to you. And let it be a benediction to the children, so that they can get it to inherit it.
Mzazi anayejitumikia mwenyewe
A parent who works for him or herself is a bad parent.
ni mzazi mbaya ambaye anapitisha muda tu, anajitengeneza mwenyewe, anajichora mwenyewe, anasahau hii generation.
It's just to waste time and only looking or taking care of himself, looking at the beauty of himself, and forget this generation.
Wewe si mzazi.
You are not a parent.
Sasa kama uko miongoni mwa wale wazazi, muda wa kubadilika ndio huu sasa.
Now, if you are leading those parents, there is a time to change, and this is the time.
Muda wa kubadilika ndio huu sasa.
This is the time to change.
Utawaachia nini hao watoto?
What are you going to leave for these children?
Utayarika nini hao watoto?
What are they going to inherit?
Sio manyumba unajenga tu,
It's not only the houses that you're building.
sio magari unauza,
It's not only the vehicles that you're purchasing.
sio kuwasomesha tu, lakini Mungu atakumbuka nini?
Not only taking them for education. But what is God going to remember?
Mungu atawapa nini kupitia kazi zako?
What is God going to give them to?
Haleluya!
Amen.
Nataka usimame, nataka uelewe, ujiulize, kitu gani nimeweka urithi kwa Mungu?
We want you to stand. I want you to understand and ask yourself, what have I put there before God?
Pesa yangu ni gani kwa Mungu?
What is my serving to God?
Banka yangu ni gani kwa Mungu?
What is my work of treasure to God?
Ambayo Mungu atagusa ndani awapatie watoto wangu, na sio hao watoto tu, lakini watoto wa watoto wa watoto wa watoto wako,
That God is going to use to take and give my children. And not only these children, but all the great children, all the great grandchildren, the whole generation, not the whole lineage of those,
generation yako yote, progeniture yako yote, kizazi chako chote, Mungu atakumbuka nini?
the whole lineage. What is God going to remember?
Kumbuka ya kwamba sisi ni wapitaji hapa chini ya jua,
Remember that as we get up under the sun,
hatuna muda mrefu tena hapa.
we don't have any more time here.
Tutakapoondoka hawa watabaki.
When we leave, they are going to remain.
Kuna vizazi ambavyo tumeviacha nyuma.
There are other parents that we leave aside.
Je, wataishi namna gani?
There are other children we leave aside. How are they going to live?
Unawawekea nini?
What have you placed for them?
Unawatayarishia nini?
What have you prepared for them?
Kitu gani ambacho umekifanya kwa ajili yao?
What have you done for them?
Hii ni muda sasa.
This is the time.
Hii ni muda sasa.
This is the time.
Hii ni muda sasa.
This is the time.
Muda wa kutumika, muda wa kuomba.
The time to work. A time to pray.
Piga magoti, lala chini, mwambie Mungu, niko hapa, mimi niko mzima leo, lakini kesho utaniita.
Kneel down. Sleep down, lie down. And tell God, I'm here. I'm here, Lord. I want you tomorrow you call me.
Nataka ufanye promese kwa ajili yangu, hiyo promese ambayo
I want you to have a promise for me. And the promise that my children, the promise that my children are going to benefit from when I'm not there anymore.
watoto wangu watakayo benefisie nitakapokuwa siko tena. Haleluya!
Amen.
Sijui kama unajua kwamba sisi ni wapitaji,
I don't know whether you understand that we are just passing by.
sisi ni wapitaji tu.
We are only passing by.
Tuna nafasi ambayo tutaenda,
There is a place where we are heading to.
na hiyo nafasi ile, make sure haukuimiss.
And that place, hakikisha you don't miss, usikose.
Amen, amen.
Amen.
Na utakapoenda kule, hakikisha umetayarisha mambo ya nyumba yako nzuri.
And when you go there, make sure that you have prepared each and everything on your own.
Watoto ambao umeacha wasije wakastruggle,
The children that you left, let them not basiteseke.
wasije wakastruggle, wasije wakasumbuke, wasije wakajiulize hawa wazazi wetu walikuwa wanafanya nini?
Basiteseke. Let them not get bothered. Let them not ask themselves, what were our parents doing?
Tuliwaona wakienda kanisani, tuliwaona kila siku wakitumika, walitumikia nini?
We used to see them going to church. We used to see them every day working. What were they working for?
Kuna promesi ambazo Mungu atakupa wewe.
The promises that God is going to give you.
Kama Mungu hakuwapatia wazazi wako, kama wewe unatoka katika kizazi cha laana, kwa sababu kuna vitu mbili ambavyo Mungu ameprometa.
If God didn't give to your parents, and if you get out of the family path, because there are two things that God has promised.
Wale watenda dhambi, wale wabaya
Those that are sinners, those that are bad, those that are bad,
watalaaniwa, mpaka kizazi cha nne.
they are going to Be cursed up to the fourth generation.
Lakini wale ambao wanamcha Mungu
But those that call to God, they are going to be blessed
watabarikiwa mpaka kizazi chao cha nne tena.
up to their fourth generation.
Sijui uko miongoni mwa vizazi gani.
I don't know which kind of generation you are.
Kama wewe ni kizazi cha laana,
If you are in that one of the curse, today,
siku ya leo hautatoka hapo ukiwa kizazi cha laana.
you are not going to get out when you're still in that generation of the curse.
Tutamwambia Mungu akate zile sheni kusudi kupitia wewe, kusudi à partir ya génération yako sasa wewe uachie watoto wako baraka ambazo wataheritiwa wewe utapata tu.
Tell God to break those chains so that through you, so that from your generation now, so that you live for your children a blessing that they are going to inherit when you're not around.
Na kama wewe ni kizazi cha baraka,
And if you're a generation of a blessing, you are going to make sure that
tutahakikisha leo Mungu amerevoir,
God has brought it back.
Mungu amereview,
God has revealed it again
aone ile kizazi chako
so that he can see your generation to begin planning for your inheritance.
na anze kuplani héritage. Haleluya!
Amen.
Sijui kama umeelewa.
I don't know whether you understand.
Acha tusome katika kitabu cha Deuteronomy
Let us read in the book of Deuteronomy,
chapitre 1 verset 8.
chapter 1, verse 8.
Deuteronome 1:8.
Deuteronomy chapter 1, verse 8.
Tusome kwa French mbio mbio.
Let us read French.
Deuteronome 1:8. Kama wa French haiko tayari, tusome Deuteronome 1 verset 8. Kama wa Kiswahili iko tayari, tusomee tuendelee kwa sababu muda unaenda.
Deutéronome chapitre 1, verset 8.
Amen, amen.
Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Voyez, j'ai mis les pays devant vous.
Amen.
Allez et prenez possession du pays que l'Éternel a juré à vos pères, Abraham, Isaac et Jacob, de donner à eux et à leur postérité après eux.
Amen. Amen. Kiswahili nasema nini? Deuteronome. Kuna mtu amepata tusomee? Kiswahili haijaonekana. Chapitre 1 verset 8.
Verse 8 inasema hivi: angalieni nimewawekea
Aha. Angalieni, nimewawekea mbele zenu.
nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki
Nimewawekea mbele zenu nchi ambayo mtamiliki,
nchi Bwana aliyowapatia baba zenu
nchi ambayo Bwana alipatia wazazi zenu, akawapatia Ibrahimu, akaipatia Isaka, akaipatia Yakobo.
Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa uzao wa baada yao. Amen.
Amen, amen. Jamani, tushangilie neno la Mungu.
Let us celebrate the word of God.
Sijue kama uko hapa na mimi,
I don't know whether you're here together with me.
sijue kama uko hapa.
I don't know whether you're in this place.
Kuna kitu ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili yako,
There is something God had already prepared for you.
lakini alikipanga zamani,
But He planned it before.
akakipanga na mababu zako,
And planned it together with your grandfather.
akapromete babu zako, akawaambia atawapatia kitu moja hivi.
And promised your grandfather. Told them that He's going to give them something.
Nataka nikwambie leo unaweza kuwa baraka wa generation yote.
Let me tell you. Today you may become a blessing of the whole generation.
Leo unaweza kuwa baraka ya generation nzima.
Today you are capable of becoming a blessing of the whole generation.
Leo unaweza kuwa funguo ya maisha ya kizazi chote.
Today you may become a key of all the generation.
Leo unaweza kuwa mlango wa kizazi chote.
Today you may become a door.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuambia hivi ya kwamba kama wewe ni wa kizazi cha laana, hautatoka humu na laana.
I told you this, that if you are in the generation of the past, you're not going to move out this place in the past.
Maandiko yanasema hivi, hakuna aliyekuja kwangu akarudi kama vile alikuja.
The word says, no one who comes before me and goes back the way he came.
Hakuna aliyenitembelea mimi akarudi maboko pamba.
No one meets me and goes empty-handed.
Hakuna ule.
No one.
Wote waliokuja kwake akawafanya kuwa wanawake, akawafanya kuwa kizazi chake.
All those that came to him made them to become his children and led them to be his children.
Sasa hivi umeamua kuja hapa, hivi umeamua kuwa humble before the Lord.
The way you decided to come here, the way you have already decided kukuja mbele za Mungu, mimi napenda nikwambie,
I want to tell you, the Lord is able to do something to you today.
Mungu anaweza kufanya kitu leo.
The Lord will change Something in your life.
Mungu atatia kitu ndani ya maisha yako.
The Lord will transform your life.
Mungu atabadilisha maisha yako.
The Lord will make you to be the key, the true key, the real key of your generation.
Mungu atakufanya kukuwa fungulo, fungulo ya kweli, fungulo ya kweli ya generation yako.
If you have understood this, say amen.
Kama umeelewa hii, sema amen.
Nataka hii neno usisikie tu.
I want this word. Do not just listen to it.
Hii ni neno ya unabii kwako.
This is the word of a prophecy to you.
Hii ndio unabii nilikwambia leo.
This is the word that I brought you.
Hii ndio unabii nilikwambia leo.
This is the prophecy that I told you today.
Na kama wewe ni kizazi cha baraka, na Mungu alifanya agano na wazazi wako,
If you are a generation of a blessing, and God made a promise together with you,
alifanya agano na vizazi vyako,
and made a commitment together with your grandfather, and for you, you don't know.
lakini wewe haujue. Nataka sasa nyota ya mbingu ishuke hapa ikuangazie, ujue hizo baraka, ujue hizo agano, na uzikamate en possession, uzikamate in possession.
I want the star of heaven to come here to give you life, so that you can know the blessing, so that you can know the agreement and get them and possess them, so that you can possess them.
Those promises, you should take them.
Ile ahadi inabidi uzikamate kwa sababu ni zako.
Call it for you. Sasa leo,
Today,
we are going to pray. We are going to tell God.
tutaomba, tunataomba kuambia Mungu, tunataomba, tunataomba, tutamwambia Mungu, Baba, tuko hapa.
We are going to request. We are going to praise. We are going to tell Lord, Father, we are here. Hallelujah.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
I'm so sorry because the time is running fast.
Utanisamehe wakati niendelea.
Nilikuwa na nyimbo ya kuimba kusudi kupitia hapa.
I had a song to sing so that we
Na wakati nilikuwa nikitayarisha hii,
when I was preparing this, I was pushed to write a word, a song that says,
nilisukumwa niandike nyimbo ambayo inasema tu es là, you are there, you will be there, and you remain there.
uko mkuu, you will be, utakuwa pale na utakuwa pale.
Hallelujah. Hallelujah. Nakuomba usimame kwa miguu yako.
I request you to stand up on your feet.
Hallelujah. Mungu atubariki, atupatie mastandi hapa.
May God bless us
Ima mikro zikuwe na shimama hapa juu tujue kumtumikia Mungu.
to give us microphones for the stand.
Amen, amen.
Amen.
Atupatie pia magitari tuache kupiga humu.
To give us the guitar, other guitars so that we can stop playing this.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana ni ngome yangu, tena msaada wangu mwema. Yeye ni ngome yangu, tena msaada wa jamaa. Njoni kabila langu, tumwimbie Mungu wetu. Dans mes combats, dans mes souffrances, il est là, il est là. Dans mes douleurs, dans mes galères, il est là, il est là, il est là, il sera là, lui qui était là, il est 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 là, mon Dieu, il est là, il est là, il est là, il est là, mon Dieu, il est là. Ma forteresse, mon tout-puissant, Armées, il est là. Ma puissance est Dieu, ma forteresse, il est là, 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 mon Dieu, il est là. Chante avec moi. Il est là, il est là, il est là, mon Dieu, il est là, jour et nuit, il est là, il est là, il est là, mon Dieu, il est là. Quand je marchais, il est là. Quand je dors, il est là. Tout le temps, il est là, mon Dieu, il est là. Il est là avec moi, il est là avec ma famille, il est là tout le temps, il est là, mon Dieu, il est là, il est, il est, il est, il est my Savior. Il est, all the time, anywhere, everywhere. You go pale, you go pale, you go hapa, you go pale, you go pale. Amen, amen. Hallelujah.
Amen.
Notre force terrestre est là.
God is going to remain there. You are there.
Notre puissance est là.
Your presence is there.
Notre puissance est là.
Our strength.
Oh, sorry. Okay. Mungu wetu yuko pale,
Our God is there.
hatabadilika, na amesema niko nyuma ya neno langu
He's not going to change. And he has said, he's behind his word so that he can fulfill.
kusudi nipate kuitimiza. Ndio sasa tunataka kumwambia Mungu siku ya leo, Baba, tuko hapa.
That is what I'm going to tell God today. Father, we are here.
Mungu, tumesimama hapa, tumekuja hapa Bwana, sio tu kwa kutembea, sio tu kwa kujipendeza, lakini tunakuja kusudi utuone, tunakuja kusudi utusikilize.
Father, we have stood here. We have come here, Lord. It is not just to move, but we are not here just to please ourselves. But we have come here so that you can see us. We have come here so that you can hear us.
Tunaleta mizigo yetu mbele zako Baba.
We bring our burdens to you.
Kuna ahadi ambazo uliahidia babu zetu, kama kuna zile ahadi uliahidia wazazi wangu, naomba leo zitimilike kwa ajili yangu, naomba zifunguliwe kwa ajili yangu, naomba zifunguliwe kwa ajili yangu, na kuomba ufunge macho na wewe wenyewe uanze kumwambia Mungu, Baba wa mbinguni, niko hapa.
Lord, there are promises that you gave to our grandfathers. If there are the promises that you promised to our grandfathers, we are praying so that they can be fulfilled upon us. May they be open for us. May they be open for me. I'm requesting you to close your eyes and begin to tell God, the God of the heavens I'm here.
Baba wa mbinguni, niko hapa.
The God of the heavens I'm here.
Ukijisikia kushuka kwa magoti ushuke, ukijisikia ukae ukae, ukijisikia usimame usimame.
If you feel like kneeling down, you can kneel down. If you feel like sitting, you can sit. If you feel like standing, you can stand.
Jinsi Roho atakutuma ndivyo ilivyofanye.
The way the Spirit will send you, you can do it.
Hii inadepende na wewe.
So it depends upon you.
Ukitaka utimize ça ne ukitaka uone, it's up to you.
If you want to do it, yote tunapenda ufanye ni wewe.
So umwambie Mungu, Baba wa mbinguni, nimesimama hapa kwa miguu yangu.
Tell God the heavens, I stand here for you.
Ulitaka niwe hapa leo, ulitaka nikuje siku ya leo kusudi nisikilize maneno yako, kusudi unifungulie Baba na unifanye mtakatifu, ule ambaye atatake in possession zile baraka ambazo uliahidi wazazi wangu, zile baraka ambazo uliahidi vizazi vya mbele.
You wanted me to be here today. You wanted me to come here today so that I can listen to your word, so that you can open for me and you make me holy. That is not the promises that you made to my parents, that you gave to the generation.
Na niko hapa, nataka niwe ule ambaye atavikamata.
Lord, I want to be that one that is going to receive.
Omba Mungu, mwambie Mungu, omba Mungu kwa kinywa chako, mwambie Mungu wewe mwenyewe.
Tell God. Tell God and open your mouth. Tell God by yourself.
Muda huu si muda wa distraction.
You don't allow anything to distract you.
Muda huu ni muda wako ambao mwenyewe unataka kujichukulia, ambao mwenyewe unataka kujinyang'anyia, ambao mwenyewe unataka kujinyang'anyia.
This is your time. You have to get it yourself. You have to grab for yourself. You have to work for yourself.
Omba Mungu, mwambie Mungu, nataka unipatie kitu ambacho nakiachia vizazi vyangu, ambacho naiacha kama urithi wa watoto wangu, ambacho nakiachia Generation yangu ili nitakapotoweka, Baba, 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 kanisa lako liko hapa Bwana, kama ulivyonituma Mungu wa mbinguni, neno lako limenifikisha.
Tell God. Tell God. I want you to give me something that I'm going to leave for my children, that I'm going to leave as an inheritance, I am going to live for my generation. When I am not around, God,
Huyu ambaye amekiri, huyu ambaye ameomba, fungua, fungua Yesu, fungua e Bwana, kile ambacho kilifungwa katika maisha yake, apokee, apokee, afunguliwe, awe funguo ya maisha yake, awe funguo ya kizazi chake, awe baraka ya kizazi chake, awe na kile ambacho atakitakia yake kwa jina la Yesu Kristo. In the name of God, jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kuomba. Kama wewe unatoka katika vizazi ambavyo vya laana, tunaenda kuomba na kufungua sasa na kukata zile mashine kusudi sasa utokapo hapa uwe miongoni mwa wale ambao wamebarikiwa.
if you are from a generation of the curse, you are going to pray for deliverance. So that when you move out of this place, you have to be amidst those people that are blessed.
Funga maombi, funga macho yako, mwambie Mungu Baba, kuna vitu ambavyo vinafanyika, vitu vya kiroho ambavyo sivielewi, kuna vitu ambavyo siwezi nikaone kwa macho yangu, lakini wewe unavitambua.
Close your eyes. Tell God that there are things that are done, things of the spirit realm that I don't understand, there are things that I cannot see, and for you, you know them.
Kuna vingine vitu vilifanyika miaka kadhaa, mimi sikujua pale Bwana.
There are other things that were done here. God, I wasn't there.
Yawezekana Bwana Mungu, kuna mzazi wangu mmoja ambaye alilaaniwa na hizo laana zikatufata.
It is possible that God, one of my parents that was cursed, and all the curses today, Lord, I want to break those chains, to break those chains, dismantle the chains, dismantle the chains, dismantle the chains, so that they can be of a blessing, so that they can be of a covenant, so that they can be of a promise, so that they can be lifted.
Siku ya leo nataka Bwana ukate zile mashine, uvunje zile mashine, uvunje zile mashine, uvunje zile mashine, ukate zile mashine. Niwe sasa wa baraka, niwe sasa wa agano, niwe sasa wa ahadi, niwe sasa wa kuinuliwa. Omba kwa jina la Yesu Kristo, omba, omba, mwambie Mungu, kata hizi mashine Bwana, kata hizi mashine Bwana, ifanye iwe funguo ya baraka, ifanye iwe funguo ya kuinuliwa, ifanye iwe funguo ya thamani kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, kila Baba, tunakataa kutembea chini ya laana, tunakataa kutembea chini ya laana ya kizazi,
Mchungaji waombe. Haleluya.
Kwa jina la Yesu, Bwana wa mabwana, ninakata kamba zote, kata kamba za laana, nakataa kamba za generation, nakataa zile generation za mabaya, naomba generation za amani jina la Yesu Kristo.
tunakataa kutembea chini ya laana ya nchi, tunakataa kutembea chini ya laana ya kartie, tunakataa kutembea chini ya laana ya province, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, walionena, waliofanya, waliopanga kama laana, Bwana tuinue, Bwana tuinue, Bwana tuinue, Bwana tuinue, Bwana tuinue, ufungue Bwana, ufungue Bwana, ufungue Bwana, ufungue ufungue Bwana, ufungue Basi, ufungue ufungue Bwana, ufungue jina la Yesu.
Bariki watoto hawa, wakumbuke, wasaidie, walinde kwa damu ya Yesu. Walionena juu tunaikata na kuiaibisha kwa jina la Yesu. Wenye wanatembea laana ya wizi, wenye wanatembea laana ya uongo, wenye wanatembea laana ya uasherati, wenye wanatembea laana ya mimba fulani fulani, wenye wanatembea mimba ya kukataliwa, wenye wanatembea laana ya umaskini, tunakemea katika jina la Yesu. Bwana uifanye kwetu kwa jina la Yesu, amen. Chapa makofi na vigelegele kwa ajili ya neno la Mungu.